Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mzee wangu, ama niseme mzee wetu Sheikh Mtoro, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, nitambue mwenyeji wetu Sheikh wa mkoa wa Pwani, nitambue upande ule mwakilishi wa mkuu wa mkoa mama yetu Mama Shamim alionipa kazi hii ya kumwakilisha. Huwa anajua ujinga wangu wa itifaki, kwa hiyo lakini kanambia hivyo hivyo, nenda ukaniwakilishe. Kwa hivyo nisiende sana nikaharibu, niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti amenituma nimwakilishe, kwa hiyo haya nitakayoyasema yakiwa mazuri yawe yanatoka kwake, kama si mazuri yanatoka kwangu, kwa sababu kwenye haya yaliyotanguliwa kusemwa, kama si kwa sababu ya kutumwa nimwakilishe Mufti, pengine nilikuwa sina neno la kuongeza. Mtu mmoja amepata kusema kuwa when you talk you are only repeating what you already know, but if you listen you may learn something new. Siku zote ukizungumza huwezi kuzungumza kitu ambacho ukijui, lakini ukisikiliza ndio unaweza kujifunza kitu kipya. Kwa hivyo na mimi kwa kusikiliza nimejifunza, lakini kwa sababu nina jambo nimeagizwa niseme na wajibika kusema. Na jambo lenyewe linatoka kwenye maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tumemkusanyikia hapa. Ametuambia, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi, kwamba yoyote kati yenu akipambazukiwa ana amani nyumbani kwake, ana amani kwenye community yake, lakini pia ana afya kwenye mwili wake, na kisha anacho chakula cha siku ile, huyu anakuwa kama vile amepewa dunia na vyote vilivyomo. Wanazuoni wakasema hii maana yake amani, afya, riziki ni vitu ambavyo havifai kuchezewa, havifai kufanyiwa mchezo. Mwenyezi Mungu akikujalia unavyo, vilinde kwa nguvu zako zote. Kipindi hichi tulicho nacho kimekuwa ni kipindi ambacho mara nyingi kinaleta taharuki. Sisi, maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, tulinde amani yetu kwa thamani yake, tulinde amani yetu kwa kufanya mazuri na kusimamia yale anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Kwa hili la kwanza ambalo nimeagizwa niliseme. La pili ni ule wajibu wa kila mmoja wetu ambao imeshatanguliwa kusemwa, kuhakikisha anashiriki kikamilifu katika kupiga kura. Kwa maelezo tuliyotanguliziwa kuambiwa hapa, usiposhiriki unatoa nafasi ya kuingia mtu ambaye pengine ana mitazamo usioipenda. Sasa usije ukalalamika kwa sababu wewe pengine kwa kuto kushiriki kwako umesababisha apite. Kwa hili nalo ni muhimu kwetu sisi. La tatu ambalo limeelezwa na tuliomkusanyikia hapa, na mzee wetu hapa kutoka Wipers ameeleza swala la mikopo. Tuliomkusanyikia hapa ameteremshiwa Qur'ani. Katika Qur'ani aya ndefu kabisa ni aya inayohusu deni. Mpaka wanazuoni wakasema maana yake ni kuonyesha deni ni jambo zito, mpaka limewekwa watu hawawezi kurithi kwanza mpaka deni lilipwe.
Lakini si hivyo tu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua hiyo kwamba Mwenyezi Mungu najilinda kwako kutokana na madhambi na kutokana na deni. Mpaka akaulizwa, mbona unaomba sana dua hii? Akasema naomba kwa sababu mtu akidaiwa wakati mwingine hulazimika kusema uongo, hulazimika kuweka ahadi akiwa na hakika haifanyi, ili mradi atoke tu kwenye yale mazingira anapokutana na anayemdai. Nimesema niliseme hili kwa sababu kipindi chetu cha leo, na hasa kule upande wa kina mama, kuna mpaka magari yanazunguka mitaani kuwatafuta waliokopa kisha hawalipi, TV zinachukuliwa majumbani, furniture zinaondoshwa na ndoa zinavunjika. Mwongozo wa dini yetu, kabla ya kukopa ujiulize, ni lazima kukopa? Na ndio maana nirudi kwa shekhe wetu wa mkoa Mama Shamim kule, yeye mtaalamu, pengine ni muhimu tukaweka sasa kuelimisha watu wetu kile kinachoitwa financial literacy, ili watu wajue nidhamu ya kukopa, taratibu zake zikoje, kuliko kuwa kwa kuwa kumeingia sasa unaweza kukopa, mtu anakopa bila kujua utaratibu wake ukoje. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza hili kwamba deni ni jambo zito, mpaka ilikuwa akiletewa mtu kumswalia anauliza ana deni, akiambiwa ana deni anasema mswalieni mwenzenu. Sasa tulibebe kwa uzito wake. Si vibaya kukopa, lakini kopa kwenye utaratibu mzuri na uwe na mipango ya kile unachokopa, uwezo wa wewe kurudisha ukoje, vinginevyo itakuwa ni madhara. Kwa hivyo kusanyiko letu la leo, kwanza, amani ni katika kitu ambacho hakifai kuchezewa, au msemo wa Kiswahili, sumu haionjwi. Asijaribu mtu kuchezea na wewe ukamwachia. La pili, wajibu wa kila mmoja wetu kushiriki katika kupiga kura, na kule kushiriki kwenyewe tayari maelekezo na namna gani inafaa tunajua yupi anastahiki kumpa kura yako na yupi hastahiki. Mwenye macho haambiwi tazama. Na la tatu, utaratibu wa mikopo ni jambo zuri, lakini tujikague, tujifunze nidhamu ya fedha kabla ya kuingia kwenye mikopo, ili mkopo ule usiwe kuwa ni balaa katika nyumba. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru nyote kwa kunisikiliza. Nimshukuru sana ndugu yangu Sheikh wa mkoa wa Pwani, kwa sababu kwanza alinialika yeye. Nilikuwa na mufti kule Zanzibar, alipojua nimealikwa na yeye kadharurika, akasema basi wewe ndo ukaniwakilishe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Isa Uthman, mwakilishi wa mufti na shekhe mkuu wa Tanzania.